Dunia naona inaenda mbio sana kiasi kwamba mambo yanabadilika vibaya mno. Sasa hii imekuja baada ya aliyekuwa rais wa Kenya aliyejulikana au anayejulikana kwa jina la Daniel Arap Moi. Sasa maziko yake au uagaji wake, hii staili sisi Kiafrika, mimi binafsi nimeshindwa kuielewa. Sasa siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa.
Naitwa Macha. Naitwa Macha.
Bwana Macha, hivi unazungumziaje hili swala wewe binafsi kwa jinsi wanavyomwaga mheshimiwa, wamemweka, amempiga tu suti, amemvarisha vizuri kama vile kalala, kumbe ndo kashavuka, yani kavuta kafariki. Hili swala wewe unalionaje kwako Kiafrika zaidi?
Kiafrika mimi naweza kusema kwamba kila nchi ina tamaduni yake, sawa? Kwa sababu yapo makabila mengi sana. Na yapo makabila hata hapa kwetu Tanzania, sawa?
Ndio.
Wapo wanaochoma,
Tanzania?
wapo
Kabila gani ambayo inachoma moto Tanzania?
sina uhakika zaidi, ila tamaduni zimeenea eneo kubwa sana.
Ndio.
Kama hususan nchi ya Kenya, sawa? Kenya nadhani wana tamaduni zao. Na huu uagaji hata kwetu sisi yani imeleta kidogo mstuo, kwa sababu hatujai kuona. Sababu amevishwa viatu, amevaa suti na yupo kawaida.
Yaani kapiga kama anavyovaa mtu mzima ambaye yani bila hata kustiri mwili wake, kuficha ficha au kuzungushia vitu.
Kwa hiyo zipo nchi, baadhi ya nchi, sawa, wana tamaduni zao katika kuzika. Kuna wengine wanafukia tu, alafu hakuna taratibu zozote za kidini ambazo zina nini.
Ndio.
Kwa hiyo si jambo geni sana, ila kuna baadhi ya watu jambo hili ni geni kwao.
Yaani kwa mfano kama mimi hapa kwangu mimi ni geni, kwa hasa Afrika Mashariki, hivi vitu yani sijawahi kukiona kitu kama hiki.
Ni geni.
Labda kwa sababu sijui, maana tunakumbuka hata mzee baba wa taifa Tanzania alikuwa amesitiriwa mwili wake
Ni kweli. Amestiriwa na amezikwa katika taratibu za kidini na nini.
za kidini na vitu kama hivyo, lakini pia hata mwili wake ambao anaenda kuhifadhi huko tofauti na jinsi alivyowekwa huyu mheshimiwa anavyoagwa.
Ulihifadhiwa vizuri.
Sijajua kwa marais wengine ambao wamepita huko nyuma kwa nchi zingine kama Tanzania hapo labda Kenya, sijui kama utaratibu upo. Yaani mimi binafsi nimeshtuka sana na hili swala.
Yani hii naona kwetu sisi ni ngeni, yani geni.
Jambo geni. Yaani ni jambo geni. Sasa tukizungumzia Kiafrika zaidi, kweli kuna baadhi ya makabila au nchi zingine ambao wao choma wanazika majivu.
Wanachoma, wengine wanachoma, wengine wana majivu.
Wengine kuna makabila mengine ambayo wana porini, mandege anaenda kula, lakini hizo ni taratibu zao ambazo wao kwao ni kawaida, lakini kwa huku sisi hatujazoea kuona kitu kama hiki, na ndio maana nimeshtuka kidogo.
Wanatelekeza porini na nini. Wamejiwekea.
Mtazamaji, nafikiri bwana wewe unaweza kaelewa ambacho tunakizungumzia hapa. Bwana Macha, una lolote la kuzungumza zaidi?
Da, sina lolote, ila kiukweli tunatakiwa tusome zaidi, kwa sababu tamaduni hizi, sawa, kwetu sisi zitasaidia vizazi vyetu ambavyo vinakuja kuja kukopi.
Vinakuja. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini Tanzania, mimi nadhani Tanzania sisi ni wakarimu hata katika kuandaa mizoga, sema mili ambayo tayari yani binadamu washatangulia, sisi tunaandaa katika taratibu ambazo
Taratibu, hata kama amegongwa na gari kafanywaje, lakini tunamsitiriwe vizuri.
lazima astiriwe. Lakini kuna wenzetu wengine hata kustiri mili hawajui.
Umeona? Sasa mtazamaji, Bwana Macha, asante sana.
Asante.
Shukrani.
Asante.
Bwana mtazamaji, nafikiri unaweza ukawa umeelewa nini ambacho tunakizungumzia hapa. Labda wewe unaweza ukatuambia mtazamo wako ni nini. Mimi binafsi haya ya hii staili ya uagaji, tena hasa kwa kiongozi mkubwa kama huyu, mimi mwenyewe sijaelewa. Kapigwa suti, kiatu, kapendeza kama vile kalala kapumzishwa tu, labda amelala tu usingizi wa kawaida, lakini kumbe ndo kashavuta, ni kafariki, alafu watu ndo wanaenda kumwaga kwa staili hiyo. E bwana, kama una lolote na maoni yoyote kuhusu swala hili, toa maoni yako hapo. Asante, ulikuwa na mimi Msadati. Nikuage, bye bye.